Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Huda TV tarehe 18 za mwezi wa tatu mwaka 2021 tukiwa katika usiku wake huyu. Hii ni sherehe ambayo imeandaliwa ya shirika au hospitali ya Shifa ambayo inapatikana Buyenzi, na leo tutakuja kuwatafuta wahusika, viongozi mbalimbali wamealikwa. Nyuma yangu huku kuna meza ya mashehe, alhamdulillah, wote wakiwa wako hapa, lakini upande huu pia kuna meza ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wageni. Yani kila sehemu na kila anga tutaenda kuwatafuta ambao wote waliweza kualikwa hapa. Kuna nini na kuna habari gani? Hii ni sherehe ambayo leo Shifa Hospital ambayo wamekaa chini, kutakuwa fikra mbalimbali za namna kuweza kuendeleza kutoa katika hatua moja ambao wamefikia na kwenda katika hatua nyingine. Yawezekana baada ya hapa ikatangazwa hospitali iliyokuwa kubwa sana katika nguvu na umoja ambao walioweza kufanya. Lakini uzuri wa bahati tayari muda ni kama huu ambao unauona, tukiwa kama muda wa saa 1 ya usiku. Malengo makubwa ni fikra za pamoja, kukaa kwa pamoja na mashehe, dua mbalimbali zitaweza kufanyika hapa kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba sherehe hii ambao walioweza kuiandaa, sherehe hii ambayo walioweza kujitolea, ni kina nani wa nani waliweza kuanzisha fikra ya kuanzisha hospitali katika nchi yetu hii ya Burundi. Hapa tukiwa katika ukumbi huyu wa La Pirogue, hapa tuko La Pirogue ambapo tayari tutaenda kukuoleka na kuonesha na kufanya mahojiano nao ya mwisho katika kuweza kujua kwamba malengo na nia waliokuwa nayo. Hii ni Al Huda TV, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Waheshimiwa mbalimbali kutokana na vyeo aliowapa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mkuu wa kata ya Buyenzi, Mheshimiwa mbunge wa East African Community akirepresent Bujumbura na Burundi kidogo, waheshimiwa mbalimbali masheikh, kwa heshima zenu na mapenzi mengi ambayo tunayo kwenu, waheshimiwa maimamu, waheshimiwa wazazi wetu, wafanyabiashara mbalimbali, ndugu zetu, marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu, madaktari na manesi, waheshimiwa wote ambao mko hapa, tulikusalimuni kwa salamu njema na tunakukaribisheni. Hapa ni katika ukumbi wa Shifa Medical Center ambayo tunaiongoza sisi. Nafikiri tutakaa kwa pamoja ili kuweza kuwafikishieni ni kipi tulichokuitieni. Kwa uchache tu, kwa wale ambao wasiosema Kiswahili, we are welcoming you very much to this assembly as a medical director of Shifa Medical Center. We say that you welcome. We'll have something to present for you, and then don't worry, don't get bored, we'll enjoy together. Nous disons à tous ceux qui sont des francophones que soyez les bienvenus ici dans la salle. Nous sommes à Shifa Medical Center, c'est un centre médical nouvellement créé. Et nous qui représentons ce centre, nous vous disons bienvenue dans cette localité, tout en vous disant que sentez-vous chez vous, pas comme chez vous, mais chez vous, et aussi sentez-vous à l'aise. Je pense qu'on va être ensemble pendant les activités qui vont suivre. Merci beaucoup.
Mana yacu, wewe waduhaye impemu y'abazima kugira ngo tube turi hano muri kano kanya. Nyakubahwa umushingamateka userukira Uburundi mw'ishirahamwe EAC, banyakubahwa bashehe muri hano, nyakubahwa mwaserukiye ishirahamwe mpuzamakungu ry'amagara y'abantu, banyakubahwa mwese, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kubwa sana ya kusimama hapa kwa siku hii ya leo. Kwa kweli sijui tunaweza tukazungumza nini ili tuoneshe furaha yetu. Tunashukuru pia ndugu zetu madaktari ambao wametukusanyisha mahala hii kwa jioni hii ya leo. Pia na tunashukuru na sisi pia kwa wito wenu ambao mmetuita katika nafasi hii. Kwa hiyo kama kiongozi ni kwamba tunawakaribisha, japokuwa tuko katika tarafa ya Rohero, lakini naamini tunajihisi kama tuko kwetu Buyenzi. Kwa hiyo karibuni sana nafasi hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu aturudishe nyumbani kwa usalama. Na cha pili, tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu madaktari kwa hatua hii ambayo wamekwisha piga. Ni hatua nzuri na ni hatua pia ya kuridhisha, sababu sisi kama wawakilishi wa serikali tumehimiza wananchi mbalimbali katika sekta mbalimbali ili kufanya maendeleo kama haya. Kwa hiyo kwa heshima zenu ningeomba tuwapigie ndugu zetu hawa makofi. Na cha pili ni kwamba tungeliomba wale ambao katika vitengo vingine, hiki ni kitengo cha afya, ikiwa kuna kitengo cha kingine kama viwanda na vinginevyo, kwa kweli yeyote ule kwa kile ambacho anaweza, tuwe tufanye initiative kama hizi, sababu ni initiative za maendeleo haswa haswa katika tarafa yetu ya Buyenzi. Mu guheraheza rero nta byinshi nza kuvuga, ari kugira ngo tubakire muri kino kibanza, muze kuroranirwa umwanya wose muza kumara hano. Imana ibahezagire, murakoze cyane.
Moi, je réponds au nom de Souleymane Khamis. Je suis secrétaire permanent au ministère de l'Hydraulique, de l'Énergie et des Mines. Et honorable député au niveau de l'East African Community, dada yetu Léontine, et monsieur le représentant de l'OMS, waheshimiwa mashehe, honorable, je vois les médecins, les infirmiers, et au nom de son Excellence, monsieur le ministre Ibrahim Uwizeye, qui était invité d'honneur, mais il a été empêché à la dernière minute. Et il est en mission de service à Muyinga dans le cadre de suivi des activités du ministère de l'Hydraulique. Et il voulait d'abord présenter ses excuses. Et toutefois, il tient à adresser ses remerciements à l'endroit de Dr Soud et pour lui avoir associé dans ces cérémonies. Et au cours de cette occasion, nous allons suivre la présentation du bilan des activités réalisées au cours de l'année 2021. C'est une bonne chose. Chaque fois quand vous réalisez les activités, vous planifiez. À un certain moment, il faut vous évaluer, peut-être pour voir comment ce que vous pouvez corriger pour les années à venir. Et au nom de Son Excellence, Monsieur le ministre, et il vous encourage à aller de l'avant. Et il est avec nous. Et chaque fois quand vous aurez besoin de lui, il sera toujours disponible. Wandugu waheshimiwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri ambaye ni Waziri Ibrahim Uwizeye amepata uzuru na yeye alikuwa ni mgeni wa heshima leo. Anashukuru sana katika Kuweza kumfikiria na kumwarifu katika hafla hii, hafla ambayo itasaidia kuona Centre Medical Shifa inaweza kuwa nafasi ya kuweza kutizama mambo ambayo walifanya mwaka wa 2021 ili waweze kuandaa. Sisi kwa niaba ya waziri tunasema tuko pamoja na nyinyi, na wakati wote ule mtatuhitaji kwa yale yenye tunaweza tutasaidia. Ilikuwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Waziri. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli upande wangu haya ambayo nimeyaona na nimeyasikia si kwa mara ya kwanza, lakini pia yamenipelekea kukosa hata namna ya kuongea, nikiona juhudi ambazo ndugu zetu wamejitahidi kuzitekeleza na kupambana mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Kwa kweli, kwa upande wetu kama walinganiaji wa dini, ni kwamba katika mambo muhimu sana ambayo dini yetu ya Uislamu imehimiza upande wa afya. Afya ni moja katika mambo muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa ajihimize kuichunga afya yake na pia kuichunga afya ya mwenzake. Na vijana wetu Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, wamefanya jambo la kihistoria katika jamii yetu. Na hili jambo kwa kweli linahitaji sapoti kubwa kwa uwezo wetu na kwa hali zetu. Na huu ni ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukuleteni hapa mkayaona, kisha baadaye mkawaachilia pasina kuwafuatilia au kuwasaidia. Kwa kweli Allah atamuuliza kila mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kuchangia au kusaidia kwa hili au lile. Ni kweli hali ya afya ni jambo ambalo linawasumbua wengi tu katika jamii yetu, na wengi pia pale ambapo vijana wanafanyia kazi, kuna wale wanaona uzito wa kuja pale wakiona kwamba pengine hapatusaidia huduma zao, lakini kama walivyoeleza katika hotuba ya Dr. Sudi, hata kama hautokuwa tayari kuja kujitibu sehemu ile, lakini imarishe ili wenzako pia wafaidike na jambo kama hilo. Ndugu zanguni, hili jambo ambalo wamelifanya ndugu zetu, kama hatukuwasapoti na tukawapa nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kila mmoja katika hali aliyopewa na Allah. Tunalazimika kufanya hivyo. Kwanza ikiwa ni suala la takaful ambalo linasemekana kwamba ni moja katika hatua ya kuwaendeleza na kufanya juhudi na kazi zao zipige hatua, pia ni moja katika sababu ya jamii kusaidizana na kuungana mkono, ili yule ambaye pia hana uwezo wa kujisaidia apate kusaidiwa kupitia kwa ndugu zake. Hili jambo ni jambo muhimu sana, ni moja katika mambo ya msingi kwenye dini yetu pindi tutapolitekeleza na tukaliweka kwenye nafasi yake. Kivyangu sitokuwa na mengi, lakini ningependa tu kushukuru juhudi hizi ambazo wameonyesha mbele yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awarahisishie kwenye yote wanayoyafikiria na wafikie kwenye malengo. Tuione siku ya baadaye au miaka ya baadaye kwamba si kituo hiki ambacho walikiandaa katika mtaa wa Buyenzi, lakini vituo kama hivi vienee katika mji wa Bujumbura, katika kila mtaa, na hatimaye tuipate hospitali kubwa ambayo itakuwa imejengeka kwa ajili ya jamii yetu na kwa ajili ya familia zetu, ambapo pataheshimika maadili yetu ya kidini na mieko yetu ya Kiislamu. Kama mlivyosikia huja katika hospitali yao baadhi ya kina dada ambao wanataka kuporomosha mimba, lakini wanakataa kwa sababu ya imani ya Uislamu na mengine mengi ambayo yatakuwa kinyume na dini yetu. Pindi watapojieneza na wakakamilisha maandalizi yao, bila shaka tutakuwa na usalama upande wa afya, tutakuwa na usalama upande wa matibabu. Alafu haitoshi, tutasalimika pia hata upande wa aibu zetu Haitodhihirika zaidi kwa wale ambao hawatufahamu na hawatujui, pindi utapokuja kujitibu na ukawa hauna uwezo. Wengi mmesikia kuna wale ambao wameondoka hata bila kulipa. Kwa hivyo chombo hiki kikiwa na nguvu, kikiwa imara, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kustirika wengi katika Waislamu katika nafasi hii. Sitakuwa na mengi zaidi ya hayo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabariki na bariki juhudi hizi ambazo wameziandaa au wamezitanguliza, na jalie kazi hii katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Kivyangu kile ambacho nitakiweza, kama jinsi ninaona mashallah, na kila mmoja kile ambacho atachokiweza kwanza achangie, na itakuwa ni moja katika sadaka nzuri. Alafu baada ya hapo tuwasapoti pia kwa dua. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kisha tujiulize, je, tumeshakuwa na Shifa? Tuko na fikra gani? Tuko na vision gani kama watu wa Shifa? Tuliingia katika hospitali tukikutana na ukweli wa halisi ya mambo. So we've got some realities of the society, and then according to this reality, what are we doing now? Katika Shifa tuko na service gani tunazozitumikia eko, na tuliweza kupata mafanikio gani wala majibu gani? Kisha tunamalizia kwa kutoa labda conclusion. Je, haya tumeona katika uwanja wa Shifa tunaweza kuendelea wala tumesimamia hapa? Sijui kama watu huko nyuma wako na wanafuata vizuri au wanawazuia. Wako vizuri huko? Sawa. Twende. Shifa iko katika nchi ambayo ni Burundi, ni nchi yetu.
Naam, ni mwendelezo bila kupoteza nafasi. Mashekhe nimesema ni wengi na wamefika hapa wakiwa wengi. Hapa naye pia tuko naye Sheikh Hassan Nyamweru, ni mmoja katika watu viongozi ambao wanalea katika kituo cha watoto mayatima. Tunamuona katika usiku huu wa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2021 ambao amekuja kuwekeza sapoti sana katika juhudi na jitihada ambazo wanazoendelea kuzifanya Waislamu, ambao kituo hicho au hospitali hiyo ya Shifa inaongozwa na Dr. Sudi. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fahari yetu sisi kama Waislamu kwa kuendelea kukuona katika harakati mbalimbali za Kiislamu katika kuweza kuzisapoti. Huu wepesi kwako unatokea wapi?
Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo, ambaye anamuumba kila binadamu sawa na anavyokuwa ametaka yeye Mwenyezi Mungu kuniumba na kunipa wepesi huyo. Sio ujanja wangu wala ushapu wangu, lakini ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru kwa hilo. Pili, nawashukuru pia wazazi wangu ambao pia na wao walichangia kwa percent kubwa sawa na malezi mazuri waliotulea ya kutusogeza kwenye jamii na kutuhimiza kuweza kuzitoa sapoti na kusaidia katika kile tunachoweza kusaidia, iwe fikra, iwe uwezo au iwe elimu au lolote lile ambalo tulionyeshwa na wazazi kwamba kila unapokuwa unajitolea na Mungu anakuwa yuko karibu nawe kukurahisishia katika mambo yako.
Jamii ya Kiislamu tulikuwa na ndoto kubwa sana ya kuweza kupata hospitali ambayo inaweza kuwa ni hospitali ya Kiislamu, lakini hawa wametutangulia katika kuanzisha cha kwao kidogo. Nyinyi kama mashehe, kama walezi katika jamii yetu ya Kiislamu, Shifa Hospital mnaitazama katika mtazamo upi?
Kwa kweli, kwanza ninamuomba Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, hiki ambacho wamekianzisha vijana wetu, vijana wenzangu wakisimamiwa na Dr. Sudi, Mwenyezi Mungu aweze kukibariki, kwa sababu Mungu akiweka baraka zake bila shaka kitapanuka, kitanufaisha zaidi. Na ningependa tu kuwafahamisha watu wote wanaotusikiliza kwamba tuwape support hawa vijana. Sisi kama mashehe kwa kweli ni jambo ambalo limetuvutia sana, na haswatan binafsi, nikiwemo miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunaimbaimba sana kitu kama hicho siku za nyuma. Nadhani kwa wale walioweza kutusogelea au kufuata kwenye maklip tofauti waliona. Kumbe hawa kututangulia ni katika mlolongo wa zile fikra ambazo wengi walikuwa nazo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafungulia na wataka ili waweze kuanza. Kikubwa tutatoa michango yetu ikizingatia hasa kwenye ile ambayo imezungumzia kuleta familia ile kabisa.
Binafsi naenda kujifunza namna gani wa mwanzo waweze kustafidi na mfumo ule, wawe ni mayatima wangu ambao ninawalea. Nitaenda kufanya mazungumzo na viongozi wa Shifa, Dr. Sudi na kundi lake, ingawa wamesema familia watu watano, tayari mimi nina mayatima zaidi ya 60, ili watizame kile ambacho kinawezekana sawa na zile hesabu walizofanya, alafu na wenyewe tuwaingize katika hiyo insurance ili jamii iweze kuwa imechangia kwenye hicho sawa na kile atatuwezesha Mungu. Ama lingine ni kwamba tuko karibu nao, Dr. Sudi, Dr. Mambo na kundi kwa uzima, wote ni wenzetu. Tutashauriana kwa mengi, tutaelekezana kwa mengi, na pale tutaweza kupiga hatua, tutafikisha ujumbe wao. Madama tuko wengi kama alivyozungumza Dr. Sudi, lakini tuliolengwa tukaitwa hapa ni wachache. Bila shaka kuna lengo fulani lilikusudiwa na Mungu kutupa wepesi wa kuweza kufika hapa, alitaka tuwe mashahidi katika kwenda kufikisha hilo. Tunawaahidi ya kwamba tutalifanyia kazi na tuna imani ya kwamba madama tuna nia nzuri, sote kwa pamoja tunaweza, na Mwenyezi Mungu ashindi na lolote, Mwenyezi Mungu atafungua.
Na la kumalizia, neno la mwisho, jamii unaizoea siku zote kwamba watu wanaweza wakaanzisha jambo likubwa kama hilo lenye kuhitaji sapoti, lakini wakakutana na mitihani ya kuweza kuwakatisha tamaa. Wewe kama wewe Dr. Sudi bado anatutazama na anatusikiliza na anahitaji pia yeye pamoja na madaktari wote ambao wanafanya kazi, tumewaona pale ni zaidi ya takriban zaidi ya madaktari, nimeona ni wengi kweli kweli, ambao uwezo wao ni mchache sana, wengine mpaka pesa zinachelewa kuweza kupata. Nini unaweza ukawapa kama nasaha kama moja katika walezi katika ulimwengu huu wa dawa Burundi?
Ndiyo, kwanza la kwanza nasaha yangu nitaianza kwao wenyewe. Madama ni wasomi na wana malengo, wasikatishwi nguvu na maneno ya watu. Watu wawache waseme, kwa sababu wanadamu wanajihisi kwamba wana uhuru wa kuongea, na huwezi ukawaridhisha watu wote, na huwezi ukaridhishwa na yote yanazungumzwa na watu. Kikubwa wabaki kwenye lengo, kisha wafanye juhudi wakimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan wapige hodi kwenye eneo tofauti kama walivyoonyesha pale, walishasogelea wale ambao wako na mafarmasi wanawasikia, na vile vile tayari kuna mashirika ya Kiislamu ambayo yanatumikia ndani ya nchi hii ambayo na imani wanawajua, na kama yatakuwa wengine hawajui watawasogelea mashehe, watawasogeza sehemu kama hizo ili waende kuongea waweze kusaidiwa kwenye hilo. Ni moja. La pili ni kwamba ningenasihi jamii ya Warundi kwa ujumla na haswa watu wa Buyenzi, kwa sababu ndiyo Shifa ipo. Watu wasishindwi kwenda kujitibisha pale kwa kielelezo kwamba ni hospitali mpya. Vijana wetu wamebobea na wana vyeti ambavyo serikali yetu inavikubali. Kwa maana hiyo nitaomba tuwape support kwanza sisi wenyewe, hata ikitokea tukaumwa tuweze kufika na tupeleke familia zetu, na kama tutaona kuna uzito labda sawa na umbali wa watu sehemu wanakaa, basi kuna maskini, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wale wasiojiweza. Tukumbuke mafunzo ya dini, hasa Mtume alivyosema pale, alivyosema kwamba ahabbu nasi ila Allahi anfahum linnas, wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu katika wanadamu ni wale ambao wanajihimiza kuwanufaisha wengine, na hakuna kitu kikubwa kama manufaa unayomfanyia binadamu kama kumtibisha au kumjulia afya yake, kwa sababu kwenye dini tunafunzwa kwamba afya ndiyo mtaji. Wakati wote afya itakuwa sawa, hata kama leo hauna, lakini ukiwa na afya sawa utakuwa na imani na mategemeo kwamba kesho nitapata. Kumbe ukifanya kitu kama hicho, kuokoa uhai wa mtu, kumsaidia kwa kumlipia, unakuwa umefanya sadaka iliyokuwa kubwa na jambo lizuri, na bila shaka Mungu atafungua katika mengi katika kazi yako. Nitawaomba wasiwadharau, wasidharau Shifa, bali wajihimize waende na washike na wengine wawapeleke, ili kunako miezi ya mbele, miaka ya mbele, Shifa isiwi tu Buyenzi, iweze kupanuka ndani ya mji wa Bujumbura na ikiwezekana hata ndani ya nchi. Na nina imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa nguvu moja na mshikamano wa pamoja na kwa nia moja tutafika. Mwenyezi Mungu abariki Shifa.
Naam, amina amina. Huyu tulikuwa naye hapa ni Sheikh Hassan Nyamweru. Endelea pia katika matangazo au katika kuripotia kwamba kinachoendelea hapa katika ukumbi huyu wa La Pirogue. Mungu atubariki.
Allahumma
Nimekueleza kwamba katika mwendelezo nitakuletea wanaharakati wote ambao wamewasili hapa, wale ambao wanaelewa umuhimu katika jamii yetu ya Burundi. Huwezi ukawataja watu watano wafanya harakati bila haujamtaja Khalid Mabeti. Mungu amhifadhi katika harakati zake, na anazo muda mrefu sana katika huduma za pale hospitali. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Bwana Hamza Mahan.
Ni usiku wa tarehe 18 za mwezi wa tatu mwaka 2021 ambao naye ni mmoja katika watu ambao amepata mwaliko wa kuja hapa, na shughuli hii ya leo ilikuwa ni shughuli ambayo imeandaliwa na Shifa Hospital. Sheikh, imekuwa vipi uhusiano wako wewe pamoja na wahusika ambao wanafanya hospitali ya Shifa?
Naam, jazakallahu khairan. Ni kwamba tu husika miongoni mwa mimi na Shifa ni mambo mengi sana. Kwanza ni ndugu zetu, watoto zetu, alafu na wakati wanaanza hichi kitu wametuomba ushauri, tukasema wallahi kwa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili litawezekana. Na ndio maana unaona kama tunawasupport na kuwaunga mkono hospitali ya Shifa.
Unadhani kwamba hospitali ya Shifa inaweza kuwa kama ndio wakombozi katika nchi yetu hii ya Burundi?
Kutokana na mipangilio na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, hatua ambayo kwa mwaka tu mmoja Shifa imefanya inaonekana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itapanuka na itakuwa na matawi mpaka Burundi nzima.
Kwa harakati zao kubwa nzuri wanazozifanya, Sudi anahitaji apongezwe, lakini ziko changamoto nyingi ambazo walizozieleza. Uwezo ni mchache sana wa kipesa, lakini tukitazama katika nchi yetu ya Burundi mashekhe ni wengi na matajiri pia wapo. Unadhani kwa nini wengi wanashindwa kuwekeza sana katika mambo haya ya kidini?
Kwa kweli mambo ya kidini kuwekeza kwanza inataka moyo, inataka ucha Mungu, kwa sababu mashirika ni mengi ambayo wanajizolea mapesa katika nchi za nje na matajiri ni wengi, lakini wanataka waeleweshwe, kwa sababu pako hapa njia inaenda ni ya kiimani, na kuna mtu pengine ana sita, anaona kama labda pengine nikijiunga na mambo kama vile anaweza nikafirisika, lakini la hasha. Ukifanya katika kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatosha.
Na miongoni mwa mambo ambayo wameeleza kama ni takhafu ambao huwa wanaifanya, mtu anaweza akakuja akatoa pesa kwa ajili ya huduma na mtu anakuwa anatibiwa bure. Unadhani katika hilo litakuwa ni lepesi sana katika hospitali ile?
Kwa kweli masuala ya takaful maana yake ni kama vile assurance, alafu ni assurance ya Kiislamu, alafu ukichunguza mtu unaweza ukawekeza. Kwa kweli hata Shifa wakati wanaanza kweli wameogopa jambo hili, itakuwaje 400,000 alafu mtu alete watu watano tuwatibu? Kwa kweli, lakini wameona kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanatoa hizo 400,000 na wanakutana mwaka unaisha, wanaumwa ni wachache tu, na pengine ile hela yako wewe inamtibu mwingine, inakuwa ni kama sadaka yako. Kwa hiyo inshallah masuala ya takaful tunaomba watu wote Waislamu tusogee pale Shifa, tumuone Dr. Sudi na wengineo ili watuelekeze na tueleweshe. Na ndio maana kuna vitu vyetu sisi huwa tunafanya vitu bila kwanza masemina. Semina ni jambo likubwa sana, watu kuelewesha wapo jambo hili, kuelewesha watu jambo hili inakuwa ni vizuri zaidi. Mtu anakuwa kwanza ameelimika, alafu anakuwa ameelewa. Ona tu vijana ambao mwaka mzima mambo wamefanya, siwezi nikasema ni 100 kwa 100, lakini wallahi mimi kwa upande wangu naona 99, 90 kwa 9, 99 kwa 100 ni kama vile wamepatia jambo hili, kwa sababu nikisema 100 kwa 100, alkamalu lillah subhanahu wa ta'ala.
Neno la mwisho katika kuweza kuwashauri na wito kwa Waislamu unaweza ukasemaje?
Neno langu la mwisho kama mimi Khalid Mabeti, na nikiwa ni miongoni mwa watu wa harakati na shirika ambalo naliongoza hospitali takriban miaka 23 na tunafanya mambo mengi. Kwa kweli ningeomba kama jambo la kwanza, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, washikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na wasifarikiane. Alafu jambo la pili, wawe na subra, wawe na subra, kwa sababu changamoto katika maisha hivi sasa ni nyingi sana. Ukiwa na subra, mlinzi wako atakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na utafanya mambo yako mengi tu bila kusita. Mwenyezi Mungu ukimtia mbele, Mwenyezi Mungu ankutilia kinga ya mambo yako. Na vijana hao kwa kweli tuko nao alhamdulillah, mpaka jambo walisema pale, unamkutana njiani barabarani anakuandikia ordonnance, unamkutana barabarani anasimama bila unyonge wote ule, anakufanyisha consultation, manake anakuuliza magonjwa yako. Wallahi ni vijana ambao sijaona. Inaonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea zali la mentali katika nchi yetu ya Burundi, hususan katika jamii ya Kiislamu na katika kata yetu ya Buyenzi.
Sisi tunakushukuruni sana, na shughuli bado zinaendelea na bado watu wengi watapita hapa. Mungu akubariki.
Jazakallahu khairan. Nashukuru Bwana Hamza Mahana, wewe pia Mungu akubariki kutokana na kazi ambayo unaifanya. Tuko wote katika njia ya kusapotiana. Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe nguvu na akupe uwezo na akupe mwisho uliokuwa mzuri.
Amina ya Rabbi. Naam, kama nilivyokueleza kwamba nitaleta mmoja baada ya mwingine, tumemaliza mpata mwingine mmoja katika wafanyakazi wa pale katika hospitali ya Shifa. Shifa ni moja katika hospitali ambazo zinatoa huduma za Kiislamu, na hapa tunaye Mariam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mariam, pale katika hospitali zenu huwa mnapokea Waislamu tu peke yao mpaka na Wakristo?
Tunapokea watu wote, Waislamu, Wakristo, wote tunapokea.
Inatokea nafasi mgonjwa ndo bado anafika, kwa sababu katika mazungumzo aliyoyazungumza Dr. Sudi unaweza ukathibitisha kwamba consultation, yani yale mazungumzo ya kuonana na daktari ni bure.
Ya consultation ni gratuite. Donc mtu kama ni mara ya kwanza anafika pale, anafikia kwa reception, ananunua carnet fiche ni 3000, anafika anaonana na mganga. Yeah.
Changamoto ambazo unazokutana nazo wewe kama wewe katika harakati zako au katika kutibu watu pale, mnakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi tu, so, kwa sababu sio kila mgonjwa anaweza kujisikia wewe umtibu. Kuna mgonjwa anakuja umempokea hivi, anakuambia umenishika vibaya, umefanya nini? Au kuna mtu anakuja anamtaka daktari fulani, hayupo, hajisikii wewe umtibu. Kama tu hizo.
Na unaweza ukaambia nini Waislamu ambao bado wana wasiwasi na hospitali ya Shifa? Kitu gani cha kuwaaminisha pale kwamba unajua
Waislamu wote karibuni, kwanza tusapotiane kama Waislamu. Pili, pale hivi tumeleta bloc opératoire. Donc tunafanya ma intervention tofauti, tunafanya césarienne, mtu anaweza kaza par césarienne, tunamfanyia pale, tunampasua, ni vitu tu vingi tunafanya.
kina mama wanahitaji pia wazalishwe, kwa sababu tushazoea siku zote mashehe wanasema kwamba kina mama wanazalishwa na wanaume elele iko siku, na sisi tuje kuja kupata hospitali ambayo tukawapata madaktari wa kike ambao wanaweza wakawazalisha kina mama katika upande huu. Nyinyi pale kama anakuja mtu kama ni mama mwanamke anakuja kujifungua, anayefanya huduma hiyo mwanaume mwanamke?
Pale mwanamama akija kujifungua anapokelewa na mganga mwanamke, anajifungua vizuri tu. Labda tuone kama kuna uzito fulani ambao hatuwezi, hapo ndo tunamuita daktari. Daktari wa magonjwa ya kike na ni mwanaume, ni wa kiume anaitwa mamboleo, sababu pale hatuna daktari wa kike, gynécologue. Yeah. Ila tunahakikisha kabisa kadri ya uwezo wetu tunafanya vyote.
Na kama
Tukiona ambayo yanatushinda tunamuita daktari wa wanawake. Yeah.
na tunatoa wito kwa madaktari wa kike kama wakitaka nafasi ya kuja kuomba hiyo nafasi pale, anaweza akapokelewa, kwa sababu tunaona mwe pale mkiwa wengi mnatumika. Anaweza akatokea mtu mwingine akasema hiyo nafasi mimi naweza nikaiweza na mimi nikakuja kuchangia katika Uislamu. Fursa hiyo anayo.
Ndio fursa hiyo anayo, na tunaweza tukafurahi pia kwa sababu tunahitaji tuwe na daktari wa magonjwa ya wanawake, lakini sasa hatuna. Maisha ni wadogo, ni wadogo sasa wa mabinti ya Kiislamu ni wadogo.
Nia na lengo tulikuwa naye hapa ni Mariamu, kama ulivyomsikia mwishoni anazungumza kwamba kama fursa zinapatikana university mbalimbali za nje ya Burundi, ili watakaporejea katika nchi yetu ya Burundi waje kuja kutoa msaada uliokuwa mkubwa sana kwa Waislamu Burundi na Bujumbura. Naam, ni mwishoni mwa kumalizia usiku wetu wa tarehe 18 za mwezi wa tatu mwaka 2021. Ni furaha ambao wote unavyoona hapa ni madaktari hawa, lakini pia kila mmoja ana kitengo chake, lakini makusudio makubwa tunayo dereva ambaye anaongoza oskani ya mbele, Dr. Sudi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Uzito ulioupata wa kuwakusanya watu kama hawa ni uzito gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu.
Asante.
Tunamshukuru Mungu sana. Nafikiri si mambo ya kibinadamu tu, na ni yeye mwenyewe kutia msaada wake. Hakisha jambo la pili ni confidence. Wametuamini kwa sababu wengi wao hapo walikuwa hawana kazi hata moja. Wengine walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wetu Wametuamini na wakaipenda kazi. Jambo la tatu ni wito. Nitasema ni wito wa hata serikali nzima, kwa sababu inapenda watu vijana waweze kuanzisha mambo, waweze kutumika kwa pamoja, waweze kutoa tatizo. Kwa hiyo imechukua muda, lakini majibu yameonekana na mpaka sasa tunafurahi sana. Tunawafurahia wote tukiwashukuru kama kisi mmesikia, na madaktari wala manesi huwa hawasifiwi sana kwa sababu ni jukumu waliojipa na kiapo wanacho. Nafikiri ni shughuli itakayoendelea. Tuendelee hivi na tutazidi kuimarisha zaidi.
Mmeanzisha jambo lizuri ambalo lilikuwa lijawahi kusikika wala kuonekana katika macho ya Waislamu, ambao leo linaenda kutangazwa kwamba takafu milango, watu wanapitia njia gani ili kuweza kufikia hapo.
Ndio, ofisini tayari ofisi iko na watu wanaweza wakaja wakaelewa. Almuhimu tu Takaful ni insurance ambayo inasaidia watu waweze kutibiwa bila kutumia pesa nyingi, bila kutumia uzito mkubwa. Pesa ndogo tu ukizilipa mwaka mzima unaweza ukatibiwa. Kwa hiyo tutawakaribisha tu watu wote kwenye ofisi. Pana ofisi nzima ya Takaful na itawapokea na itaweza kunani.
Ndoto yenu kubwa mliokuwa nayo kubwa ambayo jamii ya Kiislamu na leo pia inakuja kuisikia katika usiku huu wa tarehe 18 za mwezi wa 3 mwaka 2022. Plan yenu ni ipi ambayo mnayokusudia kufika?
Vision yetu kubwa ni kwamba watu wote wapate afya bora bila kutumia uwezo mwingi, bila kukua mamaskini kwa kujitibisha. Na afya bora ni haki ya binadamu, ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo ndoto yetu ni kwamba kila mtu awe akitibiwa bila kusumbuliwa, atalipa ngapi, atafanya nini, kwanza atibiwe na apate afya bora.
Jamii ya Kiislamu ambayo leo inakutazama wewe, kama wewe unaweza kuomba nini katika kuweza kumalizia?
La muhimu tuweze kushirikiana, tuweze kuelewa wito na tuweze kuwa na nidhamu, kwa sababu ni mambo yanaomba nidhamu, ni mambo yanaomba ufundi na ni mambo yanaomba pia kuaminiana. Tuweze kuaminiana ili tuweze kutumika kwa pamoja, na tunategemea kwa sababu afya bora ni muhimu na watu tunaweza tukafika huko kote, kwa sababu ni program tumejipa, ni program za kimaisha na tayari tuko tayari na Mungu atatusaidia tutafika huko. Kwa hiyo tushirikiane nao kwa pamoja.
Hospitali Shifa sisi tunawachukulia kwa kama ni wakombozi katika nchi yetu hii ya Burundi, tukiwa na maana kwamba itafikia malengo kwamba mnaweza mkatujengea hospitali iliyokuwa kubwa sana katika nchi yetu hii ya Burundi. Kuna watu ambao wanahitaji pia kuweza kutoa support zao, lakini pia kama ofisi pia ipo, unaweza ukataja namba za simu na ili ikawa ni uwepesi zaidi wa watu kuweza kukupata akiwa ndani ya Burundi na akiwa nje ya Burundi.
Ndiyo, kawaida katika mambo ya afya yanasemekana afya haina bei, lakini ina gharama. Ina gharama. Hautajua eti utalipa bei gani, lakini gharama ipo. Yeyote yule anaweza kailipa hiyo gharama kwa kiasi chochote kile kidogo. Shifa iko Buyenzi, barabara 7 namba 17. Nia yetu na dhamira yetu ni kubwa ya kufikia kujenga hata hospitali kubwa. Lakini yote yanaanza na haya madogo ambayo tumeweza kuyafanya. Tukiweza kuyadhibiti na kuyaendeleza haya, tutafika huko tunakoelekea, kwa sababu kwa pamoja tukiaminiana, tukitumika, tutafika huko kote. Naam.
Namba zako za simu.
61 99 32 36.
Na
61 99 32 36.
namba ya dokta tumeiweka hapo katika skrini yetu, ambayo kwa lolote unaweza ukataka kumuuliza ima kuweza kuungana naye kwa namna moja wala nyingine. Dr. Sini Al Huda TV tunashukuru pia kwa fikra na maoni ambayo mliokuwa nayo. Sisi tunasema Allah akubarikini.
Amin. Tunashukuru sana. Tunakushukuru sana.
Haya, asante sana.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.